Na karibu sana mtazamaji wa G&T Online TV. Mimi ni Sostenes Ndunguru. Ni Jumatatu nyingine ambayo tunarudi kwenye majukumu. Leo nimekutana na GEOFF Lea ambaye tunazungumza naye kuhusiana na mpira wa Tanzania na hususan ni Young Africans ambao tayari wameshatangazwa kuwa mabingwa wa Tanzania mara 29. Watu wengi wanazungumza maneno mengi sana kuhusiana na ubingwa wao. Tutazungumza na GEOFF Lea yeye aweze kufanya tathmini yake na kujua Yanga walifanikiwa wapi na hivi vilabu vingine vimefeli wapi. Yuko hapa, utamsikia hapa na mengi zaidi atazungumza kuhusiana na mpira wa Tanzania. Kaka, habari ya majukumu?
Salama, mambo vipi?
Safi, mambo yanasemaje?
Fresh kabisa.
Mara 29 Young Africans anatangazwa kuwa bingwa wa Tanzania msimu huu. Young Africans, kwako wewe, kwa mtazamo wako, alistahili?
Ya, amestahili kwa sababu unajua msimamo kwenye ligi ya uongopi ujie, angalia idadi ya pointi ambazo wamewaacha wengine. So kwangu mimi sidhani kama hilo ni swala ambalo linapaswa hata kujadiliwa. Walistahili by far tena.
Ukijaribu kuangalia uwekezaji ambao wamefanya Young Africans ukifananisha na vilabu vingine, unadhani walipaswa kufika hapa au kuna klabu nyingine kutokana na uwezo uwekezaji wako unastahili walikuwa na uwezo wa kufanya zaidi ya hiki ambacho wamekifanya Young Africans?
Mimi sidhani kama Tanzania ukiondoa Azam kuna klabu ambayo tunaweza kusema imewekeza. Maana yake neno kuwekeza nadhani tunapaswa kulielewa kwa uhalisia. In my opinion, club za Simba na Yanga hazijawekeza. Zinaweza zikawa zimesajili wachezaji wazuri, lakini hiyo sio investment, kwa sababu hata wachezaji hao wenyewe wangequalify kuitwa investment, kwa mfano kama wangekuwa wana umri wa miaka kati ya 18 mpaka 23, meaning kwamba kweli hawa ni watu ambao wanaweza wakacheza hapa misimu miwili and then ukawauza ukapata hela. Maana yake ile investment yako imekuja na rejesho, yani return of investment, ROI. Lakini kwa vyovyote utakuwa ulimaanisha aina ya usajili waliofanya. Fanya usajili mzuri of course. Mayele good player, Musonda good player, kina Bangala good players, usajili wa ndani pia kina Dickson Job mchezaji mzuri. Wametoa nafasi kwa wachezaji wenye umri mdogo even though sio product yao kama Clement, also ni kitu kizuri. Kwangu mimi tofauti kubwa ni jinsi ambavyo wamempa muda kocha. Kocha wao ndio amedumu na timu muda mrefu kuliko makocha wa timu zingine. And mind you, huu ni msimu ambao makocha karibu 12 kati ya timu 16 walifukuzwa kazi. Simba in the same season imekuwa na makocha wawili sijui watatu. So kama Yanga walijitengenezea stability ya kudumu na kocha and is a good coach kama Nabi, unaona kwa nini wao ndio wamekuwa mabingwa na si watu wengine.
Wapinzani wao Simba mwaka jana baada ya kukosa mataji yote ya ndani, msimu huu walikuja na project wakiamini kwamba wanapaswa kurudisha makombe yao ambayo yalienda kwa mpinzani wao Young Africans. Msimu unaisha, makombe ya ndani Simba ametoka hola. Kwa mtazamo wako, Simba alikwama wapi tena msimu huu?
No, Simba wanajikwamisha wenyewe. Simba wanajikwamisha wenyewe. I'll be honest kwenye hili. Unajua mimi naamini kabisa kwamba ukianza kuangalia mchezaji mmoja mmoja, Simba ina wachezaji wazuri kuliko Yanga, mchezaji mmoja mmoja. Lakini kwenye ligi hauendi kushindana huku ukitumia mchezaji mmoja mmoja, unatumia timu. Na hivi ni vitu viwili tofauti. Mimi na wewe wote tunaweza tukawa wachezaji wazuri, sawa, lakini tukapelekwa kwenye timu na tusiwe the right fit, sawa. Kuna wachezaji ambao wana kipaji kidogo kuliko mimi na wewe, wakapelekwa kwenye ile timu wakatengeneza balance, sawa, na timu ikawa vizuri. Kwa hivyo kuwa tuna wachezaji wazuri ambao wanaweza kucheza mpira vizuri sio haitoshi kukupa mafanikio kwenye ligi, sawa. Na ndio mahali ambako naposema Simba wamejifelisha wenyewe. Tumetoka kuzungumzia issue ya Nabi. Simba, angalia the way ambavyo coaching staff yao imekosa stability. Leo unasikia kocha msaidizi ni Mgunda, kesho unasikia Matola yuko sijui anasoma nini wapi huko. So kuna vitu vingi ambavyo unaona Simba ni kama wanajikwamisha wao wenyewe kabla ya kukwamishwa na mtu yoyote. Sawa, ukiangalia hata wachezaji Simba wamemsajili mtu kama Nelson Okwa, amecheza dakika 12 peke yake, na Simba wameamua kwamba huyu mchezaji hafai, atolewe kwa mkopo. I don't think that's right. Una mchezaji kama Dejan Georgievich, for me he was a good striker ambaye kama angepewa let's say mechi za kucheza dakika 90 mfululizo kwenye mechi 4 5, angejitengenezea momentum yake vizuri na angefaa vizuri. Sawa.